Naomba nikuulize swali. Je, wewe ni mzazi? Je, wewe una mtoto au una watoto wangapi? Unafahamu namna ambayo unaweza ukatengeneza tabia njema? Nafahamu wazazi wengi tuna kiu watoto wetu wawe watoto wazuri, wenye tabia njema, wenye tabia za kuvutia, watakaoweza kupendwa na watu na walimu mashuleni na marafiki wenzao au marafiki wao. Lakini nataka nikusaidie mbinu 5 za kujenga tabia njema kwa watoto wako. Mbinu 5 za kujenga tabia njema kwa watoto wako. Nafahamu una kiu ya watoto wako kuwa wana tabia njema, lakini unafikiri unaweza kuzijenga kwa namna gani? Mbinu 5 za kujenga tabia njema kwa watoto wako. Mbinu ya kwanza, jua kabisa, fahamu wakati wote kwamba watoto wetu wanatazama zaidi ya kusikia. Naomba nielewe, watoto wetu wanatazama zaidi ya kusikia. Maana yake nini? They observe more than what they hear. Wazazi wengi kwa kutokujua tunazungumza sana, tunakaripia sana, tunakuwa wakali sana, tukifikiri watoto wanapik tabia na mabadiliko ya tabia zao kutoka katika maneno yetu sana na kelele zetu sana na kupayuka kwetu sana na mapovu yetu mengi sana. La hasha, hapana. Wanachukua kwenye namna tulivyo, namna tunavyofanya, namna tunavyo behave. Na ndio maana watoto wengi wanaendana na tabia za wazazi wao. Watoto wengi wanakuja kuwa sawasawa na tabia za wazazi wao. Kwa nini? Kwa sababu wanatazama na wanatazama na ile tabia inajengeka katika maisha yao. Tunaita kitaalam social learning au observational learning, iliyoandikiwa sana na mtaalamu mmoja anaitwa Albert Bandura. Kwa kuwa makini sana, kuwa makini sana tabia zako wewe mzazi. Kabla hujamwangalia mtoto na kurekebisha tabia zake, kuwa makini sana na za kwako, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana akaja kuwa wewe, akaja kuwa kama wewe, akaja kujiproduce kuwa wewe, yaani wewe ukajiproduce kwake. Kwa hiyo kama kuna vitu hupendi kwako, make sure unavishughulikia, kwa sababu kuna uwezekano vikaonekana kwa mtoto au watoto wako. Jambo la pili, tumia urafiki na sio ukali sana. Watoto wetu wanarekebishika kwa urahisi pale ambapo tuna closeness nao, pale ambapo tuna ukaribu nao. Pamoja na kwamba fimbo mara nyingine hutumika, utakuja kugundua unaweza ukatumia fimbo very rare, yaani mara chache sana, pale ambapo ukaribu ni msingi kuliko ukali. Ukali humfanya mtoto kuogopa, kuhofia. Ukali humfanya mtoto kuwa butu na kutokuwa tayari kujifunza, kwa sababu hofu inavamia ubongo wake na mind yake inafunga mlango wa uwezo wake wa kujifunza. Kwa hiyo utajikuta unazungumza kitu hicho hicho mara nyingi na anaendelea kufanya makosa hayo mara nyingi, kwa sababu hakuna learning process iliyo take place katika akili yake. Tengeneza urafiki, utamleta karibu na yeye na wewe, na utamfanya aweze kubadilika, kwa sababu anafanya hivyo kwa sababu there's love, there's friendship, kuna upendo na kuna urafiki baina yenu. Ukali mkali mkubwa haufanyi kazi hata siku moja. Jambo la tatu, mhimize mtoto wako au watoto wako mambo ya imani. Sijui wewe ni mtu wa imani gani, unaamini nini? Ninaamini Mungu mmoja anayefanya kazi, anayetutunza, anayetuwezesha. Ninaamini Mungu. Ni vizuri sana kwa imani yako usiwaweke sana watoto wako mbali na imani yako. Hata kama wewe uamini, hata kama wewe umeasi, hata kama wewe sio mtu wa church, sio mtu wa msikitini, sio mtu wa nini, jifunze kuwashawishi na kuwahimiza watoto wako wawe watu wa imani. Pamoja na kwamba itakuwa vizuri zaidi wakijifunza kutoka kwako mambo ya imani, unavyompenda Mungu, unavyokuwa na muda na Mungu, unapopenda kuomba, unapopenda kusoma neno la Mungu, watoto wako wana pick from there. Na ndio maana familia za watu wengi ambao hawaamini zinatengeneza rebels, zinatengeneza watoto watukutu hawafai, kwa sababu wamejifunza vile. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi na tafiti zimeonyesha kwamba watu wenye imani, watoto wanapokuwa katika mazingira ya imani, automatically ndani yao kunakuwa na kiu ya kutenda mema, kiu ya kufanya mema, kiu ya kushirikiana na wengine. Kwa hiyo Kufanya kazi yako ya malezi haiwi ngumu sana, kwa sababu tayari ndani yao ile imani imesoften, imelainisha baadhi ya vitu vigumu ambavyo vingeweza vikafanya mchakato wa wewe kuwabadilisha na kuwa baba kwao na kufanya process za mchakato wa malezi kuwa ngumu, kwa sababu ile imani inakuwa kama imefanya marination, kama imelainisha vile vitu vigumu. Lakini jambo la nne ambalo ni vizuri sana ulichukue katika kumjengea mtoto wako tabia njema, mhimize mtoto wako katika kujituma, muhimize katika kufanya kazi za nyumbani. Napata shida sana napokutana na wazazi wengine wanaleta watoto ofisini kwangu, mtoto wa miaka 17, 18 hajui kufua, haoshi chumba chake, haoshi nguo zake za ndani, kila kitu anafanya dada. Jamani, wakina dada hawa tunawarekebisha na kuwatrain kuwa wake wazuri na waume wazuri, hawa wakina kaka wanaosaidia kazi nyumbani, lakini inaharibu kabisa watoto wetu. Wanakuwa unindependent, wanakuwa completely dependent, hawawezi kujisimamia, hawawezi kufanya kazi zao wenyewe. Kila kitu wanategemea mashine, kila kitu wanategemea kufuliwa, wanategemea kutandikiwa, wanategemea wasafishiwe, wanategemea vyombo vichukuliwe mezani. What kind of children are you making? Wahimize watoto wako kujituma, wahimize kufanya kazi za nyumbani, wahimize kufanya kazi za nyumbani. Muone mtoto wako akiosha gari yako, muone akifagia, muone akideki, muone akiinama akitoa vitu vichafu chumbani kwake, muone akifuta, muone akisaidiana na dada. Mwambie dada wa kazi, msaidie huyu kufanya hivi na kazi hizi afanye, kwa sababu kesho na kesho kutwa wana maisha yao, watashindwa kuishi kwa sababu wameshindwa kupewa fursa ya kufanya hivyo na kusimamiwa wakifanya hivyo. Jambo la tano na la mwisho, wasaidie kujitoa na kujali watu wengine. Wasaidie kuwa na tabia ya kujitoa, wasaidie kuwa na tabia ya kujali, to care. Wasaidie kuwa na tabia ya kujitolea. I remember nimekuwa nikiwaambia watoto wangu na wamekuwa wakifundishwa huku na huku, na nimekuwa nikihimiza sharing is caring. Usichukue kitu bila kumpa mwenzako, usichukue kile kitu bila kugawa. Sijui kuna class party, nenda na kitu cha zaidi ya wewe. Sijui kuna kasherehe gani mnasafiri na wanafunzi, nenda na cha zaidi ya wewe, ili uweze kumpa mtu, ili uweze kushare. Kwa nini? Kwa sababu tunapotoa ndipo tunapobarikiwa, tunapotoa ndipo tunaporudisha, tunapowapa watu ndipo tunapofungua milango ya sisi kupewa vitu, tunapowabariki wengine ndipo tunafungua milango ya sisi kubarikiwa. Wakuwe wakijua hicho kitu, ili waweze kuwa tayari kuyapeleka maisha yao kwa ajili ya mtu mwingine. Mara nyingi ninapo organize vitu vya watoto yatima, tunakwenda hapa tunakwenda pale, watoto wetu huwa tunaambatana nao ili waweze kujua kwamba pamoja na kwamba mara wakati nyingine wanamwaga chakula, kuna mtu anakosa chakula. Pamoja na kwamba kuna mara nyingine wanasema mimi sili hichi napenda kile, kuna mtu ambaye hana uchaguzi wa ale nini au aache nini. Pamoja na kwamba wanalala vizuri, kuna sehemu mtu hana pa kulala. Waweze kuwa grateful, waweze kuwa wana shukrani kwa Mungu na wana shukrani kwa wazazi na wana shukrani kwa maisha, kwa sababu ndani yao wanajengewa kujitoa, wanajengewa kujali wengine, wanajengewa kujitolea kwa maisha ya watu wengine. Itawasaidia pale wanapoona ulimwengu unawafundisha pia masomo ya kuhusu maisha. Hizi ni mbinu 5 za kukusaidia kujenga tabia njema kwa watoto wako. Naitwa Dr. Chris Mauki.